So ujambo mpenzi msikilizaji, mtazamaji wote, all the fans from all over the globe. This is Mr. Fox. Na leo nimetembelea jiji kuu la Kenya ambao ni Nairobi. Na saa hii niko katika sehemu inaitwa wapi hapa Kenya Cinema. Niko hapa Kenya Cinema hapa karibu na Kencom. Ya hapo ndo niko, nimetembelea hapa kidogo kuweza kujua ni kwa nini gharama ya maisha inaweza kuwa ni ngumu katika nchi yetu ya Kenya. Na ukiangalia vizuri, ukiangalia if you take your time and look at what is happening around, utaona watu ambao wamekaa tu yani, watu wamekaa tu, watu wanatembea tu, wengine wako na aim, wengine wako aimless. Yeah, huenda ndio sababu kubwa ya kufanya maisha ama gharama ya maisha katika nchi yetu ya Kenya kuwa ngumu. Na kuna watu kama hawa, tuulize kidogo kaka, vipi vipi?
Vipi?
Hata salamu kaka, yani hata salamu kidogo hajui. Vipi? Sema poa, vipi?
Poa.
Ah, vipi? Mbona gharama ya maisha Kenya iko ngumu?
Eh,
Hajui. Ah, hajui, hana jibu. Kaka hana jibu. Vipi?
poa sana.
Mbona gharama ya maisha ikuwa na ngumu Kenya?
Hii Kenya ni kama lazima tuhame hii Kenya.
Mbona gharama ya maisha, mbona maisha ni ngumu Kenya?
Maisha kila mahali ni ngumu.
Kila mahali sosi.
Hata mimi nimeshinda kuoa sababu ya maisha ya Kenya.
So mbona ni ngumu?
Eh.
Mbona ngumu? Watu hawana majibu. Unaona watu wamekaa tu, yani watu wamekaa tu, watu hawana majibu kwa nini gharama ya maisha inakuwa ngumu. Watu wanazidi kucomplain, watu wanashindwa kucomplain. Wewe tuulize kaka huyu hapa kidogo. Vipi kaka, ujambo? Mbona gharama ya maisha Kenya inakuwa ngumu kidogo?
Maisha ni ngumu bana. Maisha ni ngumu.
Kwa nini? Yani kwa nini?
Kasongo.
Kwa nini? Anasema Kasongo, sijui anasema nini, simuelewi. Kaka vipi? Uko fiti? Mbona gharama ya maisha Kenya inakuwa ngumu, inazidi kuwa ngumu kila kuchao yani?
Acha nikwambie kuna kitu moja nyanyangu aliniambia eh.
Eh,
Ona kwa kila soko wakosangi wazimu. Lakini sasa moja tulichagua ni wazimu.
eh. Amefanya aje maisha kuwa ngumu Kenya?
Sasa ukiangalia bei ya mafuta unaweza sema nini na mafuta?
Kwa sababu ya vita ya Irani na
Sasa leo nimesoma nimeona mafuta imeshashukishwa bei Iran, bei ya mafuta imeenda chini. Sisi bado tunachezea wapi? Tunachezea pale juu.
eh,
Wewe unalipishwa tax sasa. Unalipishwa tax hadi kwa M-Pesa. Na bado inaongezeka after hii finance bill ikipita.
eh, eh,
Unajua inaongezeka na 16%. Kutuma thao utakuwa unalipa 160.
eh,
Kutuma thao.
Madhao 160.
Hujaongeza ya kutoa eh?
Hiyo ndio sababu gharama ya maisha Kenya inazidi kuwa ngumu.
Gharama ya maisha imepanda Kenya juu mwenye ako pale, ile pesa yenye tuko si hatuna shida na hata kupanda kwa gharama ya maisha, lakini zile pesa zenye tunatoa kwa tax zinaenda wapi?
Eh, eh. Zinaenda kujenga devolution. Inaenda kwa kila county kujenga barabara, affordable housing.
Devolution wapi? Sasa penye unaishi kunaendaje? Si ungoje mvua inyeshe sasa hivi uone huku kukiflood. Inasaidia na nini?
Eh,
Ongeza tax kama inafanyika. Si hatuna shida na kuongeza, uongeze tax kama itakuwa inatumika vizuri.
eh.
Lakini kama unaongeza tax na itumiki vizuri, ni ya nini?
I make sense.
It makes sense. Sasa SHA nani wanafaidika na SHA?
Eh.
Sijui. Oh, sijai apply hiyo kitu but mi watu wengi wenye nimeenda wananiambia haiwasaidii,
Nani? SHA inafanya kazi ama inafanya kazi according to your opinion?
haifanyi.
Haifanyi kazi.
Sasa kama kuna hadi wa mapatel, sijui wanaitwa Patel wa kuko India.
Cartels, Patel, oh Patel. Patel, Patel, oh.
Patel, Patel, nakwambia Patel, si Cartel, Patel. Cartel mwenyewe ni huyu mmoja tuko naye mkubwa wetu.
Ndio mkubwa wa cartels.
Huyo ndo Cartel. Sasa
Okay, now tutafanya aje gharama ya maisha hapa Kenya at least ikuwe affordable kwa common mwananchi?
atoke kwanza,
Atoke kwanza. Uko kadi, uko kadi.
atoke. Mimi niko kadi, mimi niko kadi.
Safi. Safi.
Kadi lazima.
Kadi lazima. Okay, tukiendelea kuuliza wananchi hapa hapa na pale, kidogo tuulize dada kama huyu, mbona gharama ya maisha kidogo inakuwa ngumu?
Hapo.
Dada amekaa tu, amekaa tu, anasema hawezi, amekaa tu, eh? Watu wamekaa tu, wanasema gharama ya maisha inakuwa ngumu. Watu wanakula hapa. Habari zenu wa mama, mko vizuri? Swali tunauliza, mbona gharama ya maisha inakuwa ngumu Kenya? Hana jibu mama, anasema yeye anashindwa, una hiyo ni nini?
Gharama ya Kenya kuwa ngumu si shida ya president ama watu.
Eh,
Hiyo ni mambo ya Mungu. Mungu anajua vile.
mambo ya Mungu. Asante sana.
Sina jibu.
Ana jibu. Mama anasema ana jibu, tafadhali. Kama kijana hapa au vijana wanakula, ni vizuri kukula siku ya Sunday. Ndo huenda ni siku pia unaonana na hizi vitu, kwa sababu wiki mzima uko busy, si ni kweli? So vipi maisha, gharama ya maisha Kenya inakuwa ngumu kaka?
Gharama ya maisha iko ngumu juu hakuna kazi kwa vijana, mafuta imepanda.
Hujafanya, huja apply kazi ya mjengo?
Kazi ya mjengo, ukienda wanataka ID ya kazi na sina.
Una ID ya kazi?
Yes.
Umeapply ID ya kazi?
Niliapply lakini haijatoka.
So unangoja itoke ndio ingie kazi?
Eh.
Okay, sawa. Vipi? Mbona gharama ya maisha inakuwa ngumu dada? Dada akikula yeye hata ajui hata kama ako Kenya ama hayuko Kenya, lakini gharama ya maisha nchi yetu ya Kenya inazidi kuwa sijui. Vipi dada? Anajibu huyo. Wasusi hamjambo? Mbona gharama ya maisha inazidi kuwa ngumu Kenya? Yes. Hawa si wa Kenya, hawa si wa Kenya, hata hawajui tunaongelelea nini Kenya. Hawa si wa Kenya. Mko nyinyi nikuja mtoe maoni. Sawa, vipi kwa nini?
Eh? Mkhaloshe ta.
Lo sheta. Hiyo ni nini unasema?
Unanirekodi mbona?
Sasa anasema rosheta, hiyo ni nini? Hiyo ni Kikenya? Kwa nini?
Sema vipi?
Gharama ya maisha Kenya inazidi kuwa ngumu kwa nini?
Kwa maana unajua mpangilio ya Kenya ndio si mzuri, lakini ikikuwa mpangilio wakati watashukisha mafuta, kiwango ya mafuta iko juu. Wakiongea story ya mafuta, mafuta ikishuka kila kitu kitashuka.
Mafuta ikishuka kila kitu kinashuka. Sasa kama mwananchi, wewe kama common mwananchi, unafanya nini kushukisha gharama ya maisha?
Mwananchi kwa maana kushukisha gharama ya maisha chini, unajua ni kila mtu ajitume so that gharama.
Inaweza kuwa ni kwa sababu huenda kukuwa na mademu wengi, inaweza kuwa nafanya hawa
Hapana, si mambo na demu wengi, ni kazi ukiwa nayo, unajua kujituma, gharama, alafu vitu tax iko juu sana, ishuke.
taxes ziko juu sana.
Na hii story ya tuletea ugonjwa wa Ebola Kenya hatutaki, hiyo hatutaki, itoke kwa nchi yetu irudi kwa nchi yao.
Au quarantine nini hapa hivi Kenya. Rudi huko, si ndio? Thank you so much. Maoni yako dada vipi?
Sina maoni.
Hana maono wala maoni. Wewe pia hauna.
Gharama ya maisha ndio nini?
Ndio hiyo nauliza, hata mimi sijui.
Eh? Wewe ni kuuliza tu swali, eh? Ndio wewe unaongeza mwaka, eh? Unaongeza mwaka, una expect gharama ya maisha ishuke au ipande?
Ati vile naongeza nini?
Ndio unaongeza mwaka, eh?
Mwaka.
Eh, si unaongeza mwaka, inapanda juu inateremka.
Inapanda.
Sasa pia hii chakula inafaa ipande,
So vitu ziendelee kupanda kwa sababu pia sisi tunaendelea kupanda, si ndio?
eh, ziendelee kupanda, eh, kupanda.
Balakupa.
Eh?
Si hivyo? Kwani wewe
We hapana, mimi
Lakini watu wachukue kadi, watu wachukue kadi.
Watu huku kadi kwanza.
Mi niko kadi kabisa hapa Nairobi,
Huku kadi.
eh.
Uko kadi? Uko kadi.
tuko kwa debe, tuko kwa debe sisi,
Huyu hayuko kadi. Uko kadi kaka?
Niko kadi na niko one term.
Sasa unasema sababu kubwa ya maisha, gharama ya maisha kuwa ngumu Kenya ni gani?
Hata sitaki kuongea mambo yao. Hao ni greedy, hao wote ni magridi.
Wote uko greedy. Ni green bus, ni grabbers.
kila kitu wanatudanganya mambo barabara inaundwa
All they are bribing. Even the kununua mpaka madini maugonjwa huko Ebola wanaleta Kenya.
wanaleta Kenya.
Hiyo ni nini sasa?
Hiyo sitaki mambo kama hiyo hapa.
Hatutaki hiyo kitu karibu na sisi. Wacha tukae na amani yetu, hata kama hatuna pesa, tukule maboga zetu na maviazi zetu.
Wahamishe huko tubaki huko,
Ni hivyo.
lakini si tuletea ugonjwa Kenya, sisi hatutaki.
Okay. Kwa hivyo sasa baadhi ya maoni ambayo tunachukua hapa Kencom hapa Nairobi CBD ni kwamba Wakenya wamesema kwa wale viongozi wahusika, tafadhali tafadhali, ugonjwa ya corona ya Ebola ibaki huko. Sisi kama Wakenya tumekubali kukua hivyo, heri gharama ya maisha ikuwe ngumu, lakini quarantine iwekwe mbali, si ndio? Na maoni mengine, vituko zingine zinaendelea hapa Nairobi, tutaendelea kurekodi na kukuonyesha live. Na kwa majina ni Mr. B. Tuonane wakati mwingine, asanteni sana.